Umesimamia ukingoni. Hivi karibuni tutakutafuta hatukupata, na umaarufu wako wote utakuwa hupatikani. Watu watakuwa wakisema tulikuwa tukiwa na mtu hapa alikuwa tajiri na magari mengi, na unajiuliza na alienda wapi? Shetani mwisho alimula. Na ujue shetani akikumaliza wewe mwenyewe, mali yake huanza kuichukua. Mtasikia nyumba imewaka moto, hakuna aliyeiwasha, chomeka ime mpaka on the ground. Mtasikia magari yanaanza kuanguka anguka ovyo ovyo, ama yanachomeka tu, gari linawaka moto, linachomeka lote laisha. Mali yake itamrudia. Biblia inasema katika Zaburi 73, hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Na nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo, macho yao hutokeza kwa kunenepa. Wameipita kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu, kana kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni, na ulimi wao hutangatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko, na maji yaliyojaa humezwa nao. Nao husema, Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake yeye aliye juu. Fahamu ndio walio wasio haki, na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Hakika nimejisafisha moyo wangu bure, nimenawa mikono yangu kwa kutokukosa. Maana mchana kutwa nimepigwa na kuadhibiwa kila asubuhi. Kama ningalisema nitasimulia kama hayo. Kumbe, sikiliza neno la Mungu. Kumbe ningaliwadanganya kisasi cha wana wako, nami nalifikiri jinsi ya kuyafahamu hayo, ikawa taabu machoni pangu. Hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikatafakari mwisho wao. Kifungu cha 18, hakika wewe huwaweka penye utelezi. Kifungu cha 18, hakika wewe huwaweka penye utelezi, huwaangusha mpaka palipoharibika. Namna gani wamekuwa ukiwa mara, wako kwenye utelezi. Mambo hayo wanayojivunia, hata usiogope. Wewe zoea tu kula sima yako. Kule kwetu kuna mboga tunaiziita makila. Kama umekosa mboga sana na ni ukame, unachukua unga unakoroga kama uji na unaweka chumvi ndani. Hiyo chumvi inageuza ule unga unakuwa yellow, na unapiga sima. Baada ya kupiga sima hii iliyogeuka ikawa kama yellow, inakuwa mboga na ugali unakuwa ni ugali. Kwa hiyo unamega ugali, unautengeza vizuri, unautosa katika makila na ukila unateremka. Mngojee Mungu, wacha tamaa, wacha kuwa na wasiwasi ya kutaka vitu vya haraka. Mngojee Mungu, atakupa vyako kwa njia ya sawa.
Ukipata vya haraka vya shetani, siku inakuja vitaondoka kwa haraka, na vinaweza ondoka na maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni heri uwe makila na sima mpaka siku yako ifike na wewe ule nyama, kama ni nyama unayotafuta. Wengine hawajui shuhuda wangu. Kama haujui, njoo kwangu uketi chini na nikueleze ni nini Mungu amefanya maishani mwangu na ni wapi nimepitia na nikimngojea Mungu na nikimtafuta Mungu. Wakati Mungu alishuka na wala hakutumana, yani nisikie, hakutumana. Mungu alikuja mwenyewe, alitembea na akaja na miguu. Alipofanya mambo wakaanza kusema ya kwamba ameingia devil worship. Lakini mimi mwenyewe najua. Njoo kwangu nikueleze na nikuonyeshe ni nini Mungu alichofanya baada ya maombi na kufunga kwa siku 40. 40 days of prayer and fasting. Just come to me, I will let you know. Kwa hiyo hakuna kitu cha bure kutoka kwa shetani. Vumilia, mungojee Mungu akubariki kwa wakati wake, kwa maana baraka za Mungu hazichanganywi na majuto.
Makofi, makofi wakati unapotoka. Yes. Utulivu mlio nao, kila chakula mkimaliza, tafadhali weka sahani hiyo vizuri. Tunaomba pia wanaohusika kaweze kuidentify sahani watu wakimaliza, sababu kusiwe na breakages. Hivyo ukimaliza sahani yako haijaweza kuchukuliwa, hakikisha umeiweka tu vizuri na utabarikiwa.
Ekira kamucere haha ndwarire mundu wi haha Njuguna. Ekira mucere haha. Kamucere kega ndwarire mundu wi haria.
Wenda wikirwo ki kirago?
Njuguna. Kamucere.
Kirago urenda kamucere?
Ongera kanini. Ongeza kidogo.
Nĩguo tũmĩte mĩmero nĩ kwaga gĩa kũrĩa tũkire tũrare ũcoke ũke ũtue haha.
Ya. Wazazi sijui kama mmejiandaa. Wazazi sijui kama mmejiandaa. Pia wamama wa kanisa, zawadi ya wamama, photographer here ataweza kutoa. Yes, hakikisha ya kwamba zawadi yako umeitoa na imesindikizwa na picha. Naona yuko standby anawachukua, na muhakikishe hizo picha mmezifuatilia na mmeweza kupata kopi yako. As fast as from tomorrow unaweza pata picha yako, utaenda tu ili wakaweze pia kupigwa picha wanapoiwakilisha zawadi yao. Yes,
Yesu. Sema nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya jioni ya leo, kwa sababu ya ushindi wa John pamoja na mwenzake. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi kama mzazi niko na furaha siku ya leo nikijua ya kwamba kijana wangu amepata mtu wa kumsaidia kupika na mtu wa kumsaidia kupiga nguo na mtu wa kumsaidia kula jana. Kwa hivyo mimi kama mzazi niko na furaha jioni ya leo. Niko na zawadi yangu. Niko na zawadi tunataka kuwazawadia sisi kama tuko na zawadi tunataka kuwazawadia siku hii ya leo ili iwe ni kumbukumbu ya siku hii, na mkapate kuwa waombaji na ili mkapate kuwa washindi katika umama na hata uzee. Unajua kwamba kuna hata ukitoka katika ujana hata uzee una mambo yake. Kwa hivyo ukawe mvumilivu na ukawe muombaji na ili ukapate kushinda yote. Mungu wetu awabariki.
kufungua baraka bahasha wakaweze kuwa na ombi la kukumbuka wewe. Yes, God bless you so much. Kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Pia kuna zawadi za makanisa, vikundi, zawadi za vikundi. Alikuwa kwa kikundi cha kwaya, babake msichana na mamake msichana, ambaye saa hii ni Mrs. John. Wazazi wa Mrs. John, wazazi wa Mrs. John, hiyo ni zawadi yao. Imeng'aa kweli, inapendeza. Hapa kuna kabati na kuna zawadi ya kikundi, ni wamama wa kanisa. Kuna zawadi ya wamama, naomba mkaweze kuwakilisha hapa haraka. Wamama wa Christ.
Kukaribisha Julia kwa ushirika wa mama. Kwa hivyo nimefurahi kwa sababu wamama wameongezeka. Mungu akubariki Julia na karibu kwa ushirika wetu. Pigieni nduru za wamama, wamama wa FPFK kama mko.
Ehe, huyo ni mama chair lady wa FPFK. We have individuals. Hakikisha unatizama upande ule kwa sababu kuna picha. Kuna picha. Usikubali kuangalia huku na usiangalie kule. Zawadi za vikundi. Nafikiri hakuna zawadi za vikundi tena. Marafiki ambayo imesalia, tunataka kufunga kipindi cha zawadi, lakini hata nijapofunga Na una zawadi, usikose kuifikisha. Just come over and drop it and I believe itakuwa umepata relief, umefunguliwa. Bado kuna bahasha zinaporomoka. Naona tu kama kuna bahasha imesalia ni yako wewe. Wewe hapo umeniangalia, wengine wametoa. Wewe hapo ndio umesalia, wengine wametoa.
Unaitwa huko.
Naweza kurukwa, naweza kwenda mbele ya keki. Naweza kuleta hiyo keki haraka. Ina matao manne na kila tao lina keki kubwa sana. Keki yenyewe ina ishara ya love, inaonyesha upendo. Sitakwambia vile imeandikwa, mwenyewe atakuweza kuashiria maandishi ya hiyo keki.
Mambo ya kukata keki, na tutaanza, tutasaidiana hapa na mama yetu. Tutasimama hapa ni kwa sababu ndio chakula chenu cha kwanza katika nyumba yenu, ndio chakula chenu cha kwanza katika nyumba yenu. Kwa hivyo mtatuonyesha upendo wenu katika nyumba yenu, na naona ni chakula. Hawa ni watoto wa karibu, ni watoto ambao naona hata nikienda kwao sitakuwa na njaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nitawaomba, tutawasaidia kufunua hii chakula pamoja, kwa sababu sisi ni wazazi wenu na nyinyi mtusaidia upande huo mwingine.
Tufunue hii chakula yenu tuone ni nini ambacho mmeweza kutuandalia. Bwana asifiwe. Bwana, hakuna makofi, hakuna raha kwa keki. Bwana asifiwe sana. Naona mmechangamka. Sasa kuna kazi nitawapatia, na kazi yenyewe ni kuweza kutupakulia hii chakula kwa mara ya kwanza, na kuna kitu ambacho kabla hamjakata hii keki yenu, ninataka mniambie. Wakati mlipounganishwa pamoja, mliambiwa hakuna kitu kitafanya nini, kitakuja katikati yenu, si ndio John? Nataka umwambie Juliana kitu kwa sikio, mwambie kitu tu kwa sikio, nione ukimwambia. Sitaki kujua amemwambia nini. Juliana naye mwambie kitu. Kitu tu kwa sikio. Amekwambia kitu? Asante. Sasa wachaneni hapo.
Na asifiwe. Naitwa Pastor Millicent Wangari na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nawaambia congratulations. Huu ni mwanzo mpya na Mungu ameanzisha pamoja nanyi. Na mbarikiwe.
Asante sana Juliana, Pastor, nashukuru. Sasa hapa najua mimi ni mrefu, niliumba nikiwa mrefu. John na Juliana watusomee hizi mbili zimeandikwaje wakiwa wameshikamana namna hiyo na kwa microphone hiyo na hiyo ingine. Asante sana, pigieni makofi. Nasemaje Juliana we John, na hiyo ingine?
Love cannot be defeated by many waters.
Thank you. Bwana asifiwe sana. Tumesikia hawatasoma zote, lakini imesema upendo hawezi kutenganishwa kwa maji mengi, yani kuje milima, kuje mabonde, wote watakuwa wanapendana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa wakati huu ninaomba nitachukua kisu kimoja, watakata hii keki ambayo imeandikwa John Weds Juliana. Na kabla hawajafanya hivyo, kwa sababu Juliana nimemfundisha mengi nyumbani, ningetaka aombe, kwa sababu kabla ya kila jambo nimemwambia aweze kuwa naomba. Ataombea hii chakula, halafu tutaendelea. Juliana.
Tunakushukuru Mungu kwa wakati huu. Tazama, tunasema ni asante kwa ajili ya chakula kilicho mbele zetu. Baba, ukapate kubariki. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen. Asante. Sasa mtashikania kisu kwa pamoja. Nashika kisu kwa pamoja. Nataka mkate hiyo keki kwa pamoja. Kateni, mshike pamoja, mkate kwa pamoja. Kwa pamoja, kwa upendo mmoja. Na wanaenda kukata ile keki na mpige vigelegele na amen. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo sasa nataka Juliana, kata keki kidogo uweke hapa, halafu uonje. Sitaki uwe unampelekea John chakula ambayo haina chumvi kwa meza. Asante sana. Naona hapo Juliana anaendelea, anakata, anataka kuona kama inaonjaje. Tamu. Makofi. Na sasa watafuata vile nitawaagiza. Mimi leo kama mama yao atashika hii kisu pamoja tena, kate keki. Juliana, tukate keki ya kutosha kumlisha John. Siku ingine nikija hapo nyumbani sitaki akae vile amekaa, nataka kuona tumakaile tumete kana tiguo? Niguo? Na kitambi? Lero haya. Kateni pamoja, katia yeye kitu keki mzuri. Pisi mzuri ambayo atakula. Asije hapa nyuma ashibe. Haya. Sasa John, Juliana alisha John. Hiyo keki. Tukiona kwa pamoja, kwa upendo. Kwa upendo. Yes. Asante sana. Haya. Haya, Juliana endelea kwa sababu naona John anaendelea kula hata yako. No, John, katia Juliana. Nataka kuona vile utakuwa unamfanya. Utamfanyaje? Utakuwa unamulishaje? Ala, aha. Asante. Aha. Ndio. Haya, Juliana jitayarishe. Juliana jitayarishe. Haya, namna hiyo. Haya sasa. Asante. Sasa mambo bado. Kwa sababu sasa hao watu watakuwa wanaishi pamoja kwa upendo, nataka John asinyongwe. Kwa hivyo Juliana, hii soda. Usio nampa chakula bila maji. Na sasa iko hivi. Sasa najua ya kwamba wakati tulipokuwa watoto, mama yetu tukinyonya si alikuwa anatuzungua hapa nyuma. Sasa Juliana amepata mtoto. Kwa hivyo sasa akinywa hiyo soda, mtamsugua hapa nyuma ili asinyongwe. Sawa sawa. Anyweshe soda, alafu tamsugua hapo nyuma. Mnyweshe. Haya, Julia, John. John, haya, na wakati wako na umefika. Wakati wa John umefika. Hebu piga piga vizuri hapo nyuma. Piga piga vizuri hapo nyuma, asinyongwe. Asinyongwe. Pole pole. Pole pole. Asante sana. Mungu awabariki sana. Sasa kuna wasimamizi wao ambao ni watakuwa watu wa karibu sana na wao, na watakumbuka huo wakati wao. Naomba wakumbuke huo wakati wao. Kwa hivyo sasa nataka wangelishwa na hawa wawili, lakini nataka tujue kama upendo ule wa kwanza bado unadumu. Bwana asifiwe sana. Yes. Kwa hivyo sasa tutageuza. Sawa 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 sawa. Sasa hawa ni wazee, sitawaambia vile watafanya. Wameona vile watoto wamefanya. Haya, wanaendelea hapo, wanaendelea. Naona amemlisha vizuri, amemlisha vizuri huyu mtoto wetu, na naona kwamba
Angalie kamera.
Angalie kamera. Asante sana. Mungu awabariki. Bwana kupiga vigelegele. Asante.
Amefanya. Ngoja.
Tunaendelea vizuri na kazi inaendelea kukamilika. Naona mambo iko sawa sawa. Wasimamizi hao wakiweza kukumbuka hiyo siku yao walipokuwa kama John na Juliana, tuwapigie makofi. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa kutii. Mungu awabariki sana. Sasa nitaenda haraka. Naona hapa wakina mama wangu wananisaidia. Tutaanza Juliana na John, mwende mlishe wazazi. Mkiwa mmeshikania sahani, mwende mlishe wazazi wa John. Mkimaliza hapo, mnaenda kulisha wazazi wa Juliana. Kwanza mlishe wazazi wa John, kisha mwende kwa wazazi wa Juliana. Ni kule Juliana anaenda, naona vile atakuwa anawapakulia chakula cha Juliana. Hapo wanaendelea kulisha hao wazazi wa John, yes, anaenda kuwalisha. Naona mambo inaendelea mzuri. Wazazi hapo naona wanaendelea kusherehekea na pia kufurahia. Wataenda kwa upande huu mwingine kwa wazazi wa Juliana, wazazi wa Juliana waende wakawalishe. Wakimaliza hapo, wataenda kwa wazazi wao wa kiroho, wataenda kwa wazazi wao wa kiroho. Wakimaliza hapo, waingie kwa wazazi wa kiroho ambao watawalisha pia wazazi wa kiroho. Naona hapo wanaendelea vizuri na nashukuru Mungu kwa ushirikiano huo. Watakuja sasa walishe wazazi wao wa kiroho, wazazi wa kiroho. Ndio sasa tuendelee kulisha hao wengine. Wanakuja hapo polepole wakija kulisha wazazi wao wa kiroho, wakiwa wameshirikiana pamoja katika hiyo kazi na shughuli, kama vile watakuwa wanashirikiana katika maisha. Wakimaliza hapo, ninaona nitawaambia sasa wapumzike, waweze kupumzika, na nitaita wale wasimamizi wao, wale wakubwa wakubwa waje ili tuweze kulisha hawa watu. Naona keki itatosha, tuna chakula kingi, kwa hivyo nitawaomba muje hapa mbele tuweze kulisha wageni wetu ambao wamefika siku ya leo, ili tuweze kumaliza haraka na tuweze kwenda nyumbani. Maids, tafadhali mje, tafadhali mje, ili tuweze kulisha wageni ambao wamekuja kwa sababu ya hii sherehe yetu. Maids, tafadhali, tafadhali mtakuja tuweze kulisha.
Kwa majina naitwa John Kaira. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kunifikisha wakati huu na kunifikisha kutoka kwa ujana hadi kwa uzee. Ninamshukuru ni kwa sababu ameniwezesha. Najua kwamba sio kwa nguvu zangu, lakini nimemgharimu yeye. Kwa hivyo utukufu wote ukapate kumrejea yeye. Asante.
Sasa sijui vijana ambao umeacha nyuma, wengine wanasema oh, harusi ina mambo mengi, harusi ina gharama, mimi siwezi kufanya harusi. Sijui vijana kama hao jioni ya leo ungewaambiaje neno la kuwatia moyo?
Mimi ningependa kuambia hakuna kitu kizuri kisichokuwa na gharama. Kwa hivyo ni vizuri wajitie moyo na watafaulu.
Bila shaka safari hii imekuwa ndefu, na ni kweli umepitia mambo mengi, shida, matatizo, na ni kweli, wacha tuseme mahali umefikia ni Mungu amekusaidia. Sijui kwa siku ya leo kwa Mungu ungesemaje?
Ningependa kumshukuru sana ni kwa sababu ya kuniwezesha na pia kunitia nguvu.
Kwa mchungaji na kanisa wamekuwa wakikuombea, sijui ungewaambiaje wanapotazama CD?
Pia ningependa Mungu apate kuwabariki kwa sababu ya kazi nzuri na kwa sababu pia ya uchungaji. Nasema ya kwamba Mungu wa amani apate kuwabariki.
Asante.
Kwa majina naitwa Juliana Njeri, nimeokoka. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu kama si uwezo wake hatungeweza, lakini namshukuru kwa sababu ametuwezesha, tumefanikiwa. Tunasema apokee sifa.
Sasa kuna wasichana wengine wanasema harusi, siwezi kuolewa katika harusi na mambo mengi. Sijui wasichana kama hao ungewaambiaje jioni ya leo?
Langu ni kuwatia tu moyo, kuwaambia tu wavumilie. Harusi si kwamba si gharama, harusi inategemea na mkono wa Mungu, na ukimtegemea Mungu kwa hakika utaweza kushinda.
Sasa sijui katika imekuwa ni safari ndefu katika uchumba, umechumbiana, sijui imeenda takriban kama siku ngapi ama miezi mingapi ama miaka mingapi?
Imetuchukua muda mrefu katika uchumba wetu, tumetembeana for about 3 years, lakini kwa ajili ya mkono wa Mungu tumeweza kufanikiwa, na siku ya leo tumeweza kutoboa na tukafunga ndoa.
Bila shaka wazazi wako wamefanya kazi ngumu mpaka umeweza kufikia mahali ambapo umefika. Sijui wanapotazama CD hii ungewaambiaje wazazi wako hasa?
La kwanza ni kuwashukuru wazazi wangu kwa ajili ya kwa kunilea, kwa sababu kama si wao najua singefanikiwa kufanya hii ndoa, maana wamenisaidia sana katika vile waliweza kutusaidia, wametushika mkono hadi tumefikisha siku ya leo. Ninawashukuru, nasema Mungu awabariki sana na wazidishie.
Mchungaji na kanisa.
Pia mchungaji na kanisa wote wabarikiwe, na Mungu wa amani aweze kuwabariki sana.
Amen.
Basi majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Mungai. Na nashukuru Mungu sana jioni hii ya leo kwa sababu ya mambo makubwa na mazuri ambayo amemsaidia John pamoja na Juliana kuyafikia. Hakika Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, na ni safari ambayo ametoka mbali, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amewasaidia kufanikiwa, maana walimtumaini yeye na kwa mkono wake wameweza kufanikiwa. So napenda kushukuru Mungu sana.
Sasa sijui, hakika umekuwa na wakati mgumu wa kusimamia hawa vijana, na unajua watu wengi hasa wanapoambiwa na vijana wasimamie harusi huwa wanakwepa sababu ya gharama, kuna mambo mengi masumbufu. Sijui wazazi ama watu ambao wameoa ungewaambiaje ili wasiwe wakikwepa kusimamia harusi?
Kwa hakika vijana ambao wako kanisani na wameokoka wanahitaji kutiwa moyo, na kwa sababu hawaendi kwa kila mmoja, kuna sababu ile ambayo pengine amepata kuiona katika wewe ambayo amekuja kufuatia ili uweze kumsaidia kusimamia katika ndoa yake. Na hili ni jambo ambalo huwa ni jambo la msaada, maana jambo la kwanza ni kwa sababu kuna msaada ambayo ameona ndani yako na anahitaji pia. Na ningependa kusema kwamba si ngumu, lakini nahitaji tu moyo wa kujitoa na kupenda, na hasa nikitazamia maisha kama ya John Kaira ambaye nimemjua kwa muda mrefu. Amekuwa kijana ambaye amekuwa akinitia moyo sana kanisani.
Kwa jinsi ambavyo amesimama vizuri, amekuwa na ushuhuda mzuri, amempenda Mungu. Na hivyo singeweza kuona kwamba ni mzigo kwangu, maana nilitamani sana pia siku moja kuona kwamba amefanikiwa na amesimama katika wokovu. So ningependa pia kuwashauri wengine ambao pengine wanaangaliwa na vijana kwamba wanahitaji wapate kuwasaidia katika kuwasimamia ndoa zao, kwamba ni vizuri tu kujitoa tu na asione kwamba ni mzigo, maana ni jambo nzuri hilo na lina baraka pia kutoka kwa Mungu.
Basi Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Lydia Wangari wa Mungai, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Shukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo ambayo ameifanya tukaifurahia. Hakika kilikuwa ni kipindi kirefu tangia John alipokuja akasema tuwasaidie kuwasimamia harusi. Hakika inagharimu mtu, lakini vizuri kujitoa kuwasaidia, na tukikabidhi Mungu mambo yote anatuwezesha.
Sasa ni kweli safari imekuwa ndefu, ukijua kwamba wewe ulilala kule kwa kina bibi harusi, kulikuwa baridi, umbu pia.